Lakini nina jambo moja sana ambalo sisi kama wafanyabiashara au mimi kama mfanyabiashara kwenye soko letu la Sido, kwetu sisi imekuwa ni maumivu sana sana sana. Hiki chombo ni chombo kimoja, nacho ni chombo cha TRA. Ukweli TRA wakifika dukani kwa mfanyabiashara, mfanyabiashara wakati mwingine inabakia kidogo kuharisha, inabakia kidogo kujikojolea, maana chombo hiki imekuwa ni hatari. TRA akishafika dukani, yani mfanyabiashara unatamani ukimbie uliache duka, kwa sababu kimekuwa ni chombo hatari na nimekuwa kama ni chombo cha unyanyasaji kwa mfanyabiashara. Wakati mwingine unakuta umetoka dukani kwa bahati mbaya, kwa sababu tuko duniani tuna matatizo mengi, labda umeenda msibani au umeenda kwa mgonjwa, umeacha mtoto kwa bahati mbaya, lakini kwa bahati mbaya akashindwa kutoa risiti. Huyu TRA anapomkamata mtu amenunua mzigo hajapewa risiti, anapokuja dukani haelewi kwamba dukani aliachwa mtoto au aliachwa nani. Anachotaka yeye lazima akushikilie mpaka utoe faini. Na kingine pia, sisi wa Tanzania tumeambiwa tusitoe rushwa, lakini kwa sababu ya chombo cha TRA tumejikuta tunatoa rushwa pasipo kupenda, kwa sababu faini walizoweka zimekuwa sio rafiki. Umeuza kitu cha shilingi 50,000, lakini TRA anafika dukani anasema utoe faini ya milioni 3. Unajikuta unatoa rushwa bila kutegemea. Lakini right, hata TRA wangetoa faini zinazolipika labda 200,000 au 300,000, ni rahisi wewe kutoa 200,000, lakini wanapokuambia utoe faini ya shilingi milioni 3 wakati umeuza kitu cha shilingi 50,000, inakufanya biashara uingie kutoa rushwa, na rushwa zenyewe haziendi serikalini, badala yake wanakula TRA. Kwa hiyo hii imekuwa ni jambo gumu sana kwa wafanyabiashara, na tunapata shida. Wakati mwingine tunatamani tufunge maduka kwa sababu ya chombo cha TRA. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara, ninaamini kabisa Mama Samia anasikia hapo alipo. Mimi kama mwanamke, wakati mwingine ni mjane, ninashindwa nifanyeje. Kilio chetu, tunaomba chombo cha TRA kisimame kwenye haki ili mfanyabiashara afanye biashara kwa uhuru. Afanye biashara kwa uhuru. Tunakimbia maduka kwa sababu ya TRA, tunashindwa kufanya chochote. Unafungua kaduka kadogo, lakini TRA wamefika leo, kesho wanakufuatilia, wengine wanafuata mpaka nyumbani ili utoe faini, na hizo faini wanaweka mifukoni, wala hazingii serikalini. Lakini wangekuwa wanaweka faini ambazo zinalipika, zinaweza zikaingia serikalini, lakini hata mfanyabiashara akafanya biashara kwa uhuru. Kwa hiyo sisi ni kilio chetu kwa Mama Samia, tunaomba atukumbuke wafanyabiashara ili tuwe na faini zinazolipika. Asante sana.